بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439، katika darsa kitabu Tauhid الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika kikao kilichopita babu min ashirki an-nadhru lighairi Allah. Tuanza mlango unaoeleza kuwa mwekea nadhiri asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika shirki kubwa inayomtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah, kwa sababu nadhiri ni ibada na ibada hapelekewi isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Jana tulisoma aya mbili alizozitaja kama dalili ya kuwa nadhiri ni ibada na hastahiki yoyote kupelekewa ibada isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutajaribu kumalizia na hadithi aliyoitaja ikiwa ni dalili pia ya kuwa kitendo cha kuweka nadhiri ni ibada na anayempelekea asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amepeleka ibada pahali sipo, na kufanya hivyo ni shirk waliyadhu billah inayomtoa mtu katika Uislamu. قال رحمه الله تعالى: وفي الصحيح عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من نذر أن يطيع الله فليطعه، ومن نذر أن يعصي الله فلا يعصه. وفي الصحيح أي صحيح البخاري، inayokusudiwa hapa ni sahih al-Bukhari, عن عائشة رضي الله عنها. عائشة هي أم المؤمنين زوج النبي صلى الله عليه وسلم وبنت أبي بكر الصديق رضي الله عنه. عائشة إمامة ووميني na ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fi dunya wal akhirah, na ni binti yake Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, mbora katika masahaba wote. Kwa hivyo ni mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam na ni mama wa waumini, na baba yake ni Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, mbora wa masahaba. وهي أفقه النساء مطلقا، na Aisha ndiye aliyekuwa na elimu katika wanawake wote mutlaqan. Hapaja kuwepo mwanamke alikuwa na elimu kama Aisha, wala hata wakasoma hawa leo mpaka wakawa vipofu hawawezi kufika ilmu ya Aisha radhiallahu anha. Na masahaba hawakukhtalifiana katika jambo lolote isipokuwa wakirejea kwa Aisha walikuwa wakipata jawabu la lile jambo wanalokhtalifiana, radhiyallahu anha.
Wa afdalu azwaji an-nabii sallallahu alayhi wasallam ma ada Khadija fa fi tafdilha alayha khilafun. Na Aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin ndiye mbora katika wakeze wote Mtume sallallahu alayhi wasallam isipokuwa Khadija, kwani katika kumchagua yeye kuwa ni mbora kuliko Khadija kuna khilaf baina ya wanawavyuoni, kuna khilaf baina wanawavyuoni. Na Aisha radhiallahu anha alifariki mwaka wa 57 baada ya hijra radhiyallahu anha. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifariki akiwa amemwacha Aisha na miaka 18, akibakia baada ya kufa kwa Mtume sallam alikuwa na umri wa miaka 18, na pamoja na hayo alikusanya ilmu nyingi sana kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa haoni uzito akiulizwa man ahabbu nnasi ilayka ya Rasulullah, qala Aisha, nani unayempenda zaidi katika watu wote ya Rasulullah? Sema Aisha mke wangu. Qala famin ar-rijal, qala abaha, katika waume asema baba yake nampenda zaidi kuliko wote. Amejishindia fadhila nyingi sana radhiyallahu anha. Apokea hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam sema man nadhara an yuti'a Allah falyuti'hu, yoyote anayeweka nadhiri ya taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala falyuti'hu, ay liyaf'al ma nadharahu min ta'atihi, afanye kile alichokiwekea nadhiri katika taa, kule kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Waman nadhara an ya'si Allah fala ya'sihi, na yoyote mwenye kuweka nadhiri kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala fala ya'sihi, ay fala yaf'al ma nadharahu min al-ma'siyah, asifanye kile alichokiwekea nadhiri katika maasiya. المعنى الإجمالي للحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم يأمر من صدر منه نذر طاعة أن يوفي بنذره. Mtume sallallahu alaihi wasallam aamrisha kwa yule ambaye imetokamana na yeye nadhiri ya taa, bimaana aliweka nadhiri ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa atekeleze nadhiri yake. Kama nadhara salatan au sadaqatan au ghaira dhalika, kama kwa mfano mtu aweke nadhiri aseme lillahi alayya an usalli kadha wa kadha rak'a, namwekea Allah nadhiri ni swali rak'a kadhaa, basi aswali kwa sababu swala ni taa. Au sadaqa, kuwa namwekea nadhiri Allah subhanahu wa ta'ala mtachinja mbuzi kwa mfano, la bas, kwa sababu kichinjo ni taa, kama tulivyoona yule sahaba aliyemuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ameweka nadhiri ya kuchinja ngamia sehemu fulani Bwana, na hiyo tumeisoma huko nyuma. Kwa hivyo ikiwa ni nadhiri ya taa, sala, sadaqa na ibada nyinginezo, basi atekeleze nadhiri yake. Wayanha man sadara minhu nadhru ma'siyatin an tanfidhi nadhrihi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii akataza yule ambaye itatokamana na yeye nadhiri ya maasiya kuitekeleza nadhiri yake. Kataza mtu asitekeleze nadhiri ya maasiya. Kama nadhara adh-dhabha li ghairi Allah au as-salata 'inda al-qubur au as-safara li ziyaratiha au ghaira dhalika min al-ma'asi. Kama kwa mfano mtu aweke nadhiri ya kumchinjia asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, au kusali katika makaburi, sema naweka nadhiri Kuwa nitaswali kwenye kaburi fulani, au kaweka nadhiri kuwa mimi nitasafiri mpaka kwa kaburi la wali fulani, naweka nadhiri kuwa nitasafiri mpaka huko. Nadhiri zote hizi na nyinginezo kama hizi ni nadhiri za maasi. Hatakikani Muislamu kutekeleza nadhiri kama hizi. Munasabatu alhadithi lilbab annahu dalla ala anna an-nadhra yakunu ta'atan wa yakunu ma'siyah. Hii hadithi iko wazi kuwa nadhiri ziko namna mbili, kuna nadhiri ambazo ni taa na kuna nadhiri ambazo ni maasiya. Fadalla ala annahu ibada, kwa hiyo hii ni dalili ya wazi kuwa nadhiri ni ibada. Faman nadhara lighairi llah faqad ashraka bihi fi ibadatihi, yoyote ambaye kamwekea nadhiri asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Na hili jambo lafanyika sana, hili jambo lafanyika kwa baadhi ya wale wasiofahamu kuwa hili jambo ni ibada, au pengine ameviringwa akawa hafahamu kuwa hili jambo ni ibada. Na wengine wafanya kwa inad, yani hata baada ya kubainikiwa akaambiwa kuwa haifai, jawabu kubwa ambalo mara nyingi huwa walitoa watu kama hawa, wasema usimsikilize huyo Wahabi, usimsikilize huyo Wahabi. Lakini hizi ni adilla katika Qur'an na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni hujja lazima wewe kama Muislamu ufuate. Ukikhalifu haya aliyoyafunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukipeleka ibada kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni hatari, ni hatari kwako wewe, utatoka katika Uislamu waliyadhu billah. Na mtu anayefanya shirki akafanayo, Allah subhanahu wa ta'ala hasamehe dhambi ya shirki, atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam waliyadhu billah. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Allah hasamehe dhambi ya shirki kwa yule anayekufa nayo. Ama hapa duniani ikiwa atatubia, inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Kwa ikiwa mtu aliwahi kufanya kitendo kama hivi vitendo tunavyovitaja kuwa ni katika shirki kubwa, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya kufikiwa na mauti. Maana akifikiwa na mauti hali ya kuwa yupo katika shirki wal iyadhu billah, huyu atakuwa ni mwenye kukaa milele ndani ya moto wa Jahannam wal iyadhu billah. Na kuna watu hufanya inad kiasi cha kuwa mtu aseme kama motoni wacha nitakwenda. Hata katika Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala asema fama asbarahum ala an-nar, wana subra iliyoje hao wenye kusema hivyo ndani ya moto, watakuwa na subra iliyoje ndani ya moto wa Jahannam. Kweli mtu aweza kusubiria moto wa Jahannam? Anayesema hivyo aanze mazoezi hapa na mshumaa. Chukua mshumaa, washa, kisha weka kidole chako pale juu, kama we mkweli. Mshumaa tu, weka kidole juu yake, kisha usubirie kama dakika 10 tu hivi, uone kama utasubiri kidole tu na mshumaa ule. Kaif binari jahannam, nasallallahu alafiyata wassalama. Ma yustafadu min alhadith, awala anna an-nadhra ibadatun fasarfuhu lighayri llahi shirkun. Nadhiri ni ibada, na yoyote anaelekeza ibada hii kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, huyu amefanya kitendo cha ushirikina, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna umuhimu sana wa kufahamu ni nini ibada na kufahamu ibada moja moja, kwa sababu wengi katika watu hudhania shirki ni mtu kwenda kumuomba sanamu peke yake. Wengi katika watu hufikiria shirki ni kuomba sanamu peke yake, yani bimaana hakuna ibada yoyote nyingine yaweza kuingia ndani yake shirki. Wengi katika watu hudhania hivyo. Sasa kuna umuhimu kama hapa sasa kutaja baadhi ya ibada ambazo mara nyingi watu huzipeleka kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, ambao ni makosa makubwa sana anayofanya mwanadamu. Wallahu musta'an. Thania, wujubu alwafa'i binadhri at-ta'a, Wajibu wa kutekeleza nadhiri ya taa. Ikiwa umeweka nadhiri ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ni wajibu juu yako kuitekeleza nadhiri kama ile. Thalithan, tahrimu alwafai binadhri alma'siyah, uharamu wa kutekeleza nadhiri ikiwa nadhiri ile itakuwa ni ya maasiya. Na jana tulitaja mifano, kuna baadhi ya watu sema jambo langu fulani likifanikiwa basi nitaweka disco mtaani. Wako hao, nitaweka disco kubwa mtaani, watu watacheza, watakula, ikiwa jambo fulani litatimia langu. Hii ni nadhiri ya maasiya, haifai kutekeleza nadhiri kama hii, pamoja na kuwa waweza kuwa ameiweka lillah, sio shirk, ni maasiya ambayo haifikii katika ushirikina, kwa sababu ameweka lillah, lakini huwezi kujikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya nini? Kwa kumuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Qala rahimahullah ta'ala, babu min ash-shirki al-isti'adhatu bighayri Allah. Babu min ash-shirki al-isti'adhatu bighayri Allah. Munasabatu al-bab li kitab at-tauhid, munasaba wa huu mlango kutajwa katika kitabu tauhid, anna fihi bayana naw'in min anwa'i ash-shirki al-munafi lit-tauhid. Hapa kuna kubainisha aina katika aina za shirk inayokwenda kinyume na tauhid, wa huwa al-isti'adhatu bighairi Allah. Limadha? Liyuhdhara wa yujtanaba. Na hapa jambo likatajwa ambalo ni katika aina za shirk, mtu kutaka ulinzi na hifadhi kutoka kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ametaja mlango huu na akataja bidhabt alisti'adha ili watu watahadhari na kujiepusha na kitendo kama hiki, kutaka ulinzi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alisti'adhatu lughatan aliltija'u wal-i'tisamu wat-taharruz. Isti'adha katika lugha ni pale mtu anapokimbilia kwa ajili ya kupata hifadhi, kwa ajili ya kulindwa. Wa haqiqatuha alharabu min shay'in yakhafuhu ila man ya'simuka minhu, kukimbia kutoka kile unachokiogopa kwa yule ambaye atakuhifadhi na kukulinda kutokamana na kile unachokiogopa. Qala wa qawlihi ta'ala wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni fazaduhum rahaqa. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza katika suratul Jinn, wa annahu kana rijalun min al-insi, hakika walikuwako wanaume katika watu, katika wanadamu, yaudhuna birijalin min aljinni, waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume wa kijini, yani majini, mashetani au majini. Fazaduhum rahaqa, kwa hivyo wakawazidisha hofu au wakawazidisha madhambi. Badala ya kupata hifadhi ndio wakazidi kutiwa nini? Hofu. Yaudhuna bi an yaqula ahaduhum idha amsa biwadin wa khafa min aljinn, walikuwa watu wa kijahilia wanaposafiri ikafika usiku wakashukia mahali, akishukia pale mahali akiwa yuwaogopa wale majini waliokuwa pale, alikuwa akisema a'udhu bisayyidi hadha alwadi min sufahai qaumihi, najilinda na mkubwa na bwana wa sehemu hii, yani ile sehemu ambayo ameshukia, kutokamana na wapumbavu katika watu wake, sababu wale wapumbavu ndio wafanya vituko katika kaumu yoyote hivi. Kuna watu wengine ambao wafanya usafihi, wale ndio huwa waudhi watu. Sasa huyu anayeshukia pale alikuwa akisema hivyo, najilinda na bwana wa bonde hili Kutokamana na wapumbavu katika watu wake. Kwa hivyo akawa yuwaona yule mkubwa wa majini aliyokuwa pale atamuhifadhi yeye kutokamana na shari ya wale watu wake waliokuwa pale. Fazaduhum rahaqa ay khawfan au ithman, badala ya kupata amani ndio wakazidi kuwa na hofu, kinyume na vile walivyokuwa watarajia. Sasa wewe wataka ulinzi kwa majini, ulizeni sehemu ambazo watu hawasomi tauhid, watu hawaishi na tauhid, watu hutezewa na mashetani kweli kweli. Hata katika majumba yetu haya, nyumba ambayo watu hawaishi na tauhid na kuisoma Qur'an katika majumba, watu husikia vituko. Pengine hapa nazungumza, kuna wenzetu hapa wameathirika na mambo kama haya. Wewe waingia walala, wasikia jikoni kwa pikwa, kifika pale una sufuria imekuwa huku imekuwa kule. Haya yafanyika. Kuna wengine hutolewa vyombo haswa nje ya nyumba, usiku wamelala, asubuhi jioni yuko nje ya nyumba, tena ashafungiwa virago huko nje, penyewe hawataki ukaya. Haya yafanyika kwa sababu majini wapo na wapo wakorofi katika wao wanaoyafanya hayo. Hata hapa sisi tuzungumza sasa hivi, wako wanaoketi wasikiliza wa tauhid, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun, wako katika wao ambao ni Waislamu na wema, na wapo katika wao ambao ni waovu, kama vile wanadamu wanavyoishi. Kuna ulimwengu wa majini. Almuhim, hivi ndivyo walivyokuwa wakifanya wakati wa jahiliya. Majini wakazidi kuwa na kibri, wakajiona zaidi, na wale wanadamu wakazidi kutiwa hofu badala ya kupata amani. Almaana alijmali lilaya anna Allah subhanahu yukhbiru anna ba'd al-insi yalja'una ila ba'd al-jinni litu'amminahum mimma yakhafun. Allah subhanahu wa ta'ala ataja katika kitabu chake kuwa baadhi ya wanadamu wakimbilia kwa baadhi ya majini ili wapate kupata amani kutokamana na hofu waliokuwa nayo. Wa anna almultaja'a bihim zadu almultaji'ina khawfan badal an yu'minuhum, na wale waliokimbiliwa wale ambao ni majini wakawazidisha wale waliokuja kwao hofu, badala ya kuwapa amani wakawazidisha hofu. Wa hadha muamalatun lahum binaqidhi qasdihim wa uqubatun min Allah lahum, na hapa ni kuwa wameamiliwa kwa kinyume na vile walivyokusudiwa. Allah subhanahu wa ta'ala akawaadhibu kwa kitendo kama hiki, kuwa wao wataka amani hawakuipata ile amani, wakapata hofu badala ya amani. Munasabatul ayati lilbab, na hili jambo mpaka leo pia lafanyika, mpaka leo lafanyika. Kuna baadhi ya majumba haipiti mwaka lazima kutindwe, si kwa ajili ya Allah, ili kupunguza shari ya wale mashetani walioko pale ndani, ndio wanavyodai. Wengine kila ikifika Shaabani kabla mwezi wa Ramadhani kuingia, kwa sababu nafikiria wale wao ni magwiji wale watafungwa, huwa wafanya dhikiri. Sikia zile dhikiri za kukohoa zile huwa za kithiri wakati wa Shaabani, kwa sababu wasipowafanyia waona kutakuwa na nini, na shari. Kwa hivyo wachinjia wale majini. Na kuna wale ambao hufanya haswa ya mji mzima, hata wewe pia mtu wa tauhidi wan lazima wakufanyie. Hatumo. Wakachukua gombe lile kubwa wakaenda nalo wakazunguka nalo mitaani, kisha wakaenda nalo baharini wakalitinda. Wakishamtinda pale, wale supu zile zao wakizifanya, wajua mara nyingi mambo ya bid'a yamefungamana na kula kula, bila ya kula huwa hazendi. Kwa hivyo wala wakimaliza kula wachukue mifupa sijui watie kwenye gunia limeshonwa na vitambara vya kila aina, na hili mmeliona mpaka kwenye mahabari limeletwa. Kisha huenda baharini wakasema hawa ndio wanaofanya nini, wanaolinda mji. Ikiwa hatutafanya hivi tutapata mabalaa. Hawa walinda mji. Hii liko ama liko tu hapa kwetu tunapoishi lipo. Walifanya jambo ambalo ni shirki ya wazi kabisa, kuchinjia mashetani. Kisha maal asaf likanasibishwa hili na nini, na Uislamu, Si utosha Uislamu kuwa ni mwongo amesingizia Uislamu, mpaka kusingizia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa chaamrisha mambo haya. Wallahi, mmoja ahojiwa asema haya mambo yako hata katika Qur'ani, hata si Qur'ani, mpaka katika Qur'ani ndio ujue haijui hiyo Qur'ani nini. Dalili gani? Akatoa dalili ya ajabu sana. Hiyo aya sijawahi kuisikia. Wa fil bahri sabilu, wa fil bahri sabilu, hivi hivi namsikia akisema wa fil bahri sabilu. Hata katika Qur'ani nasema huyu hata kaida hajaipitia, lakini azungumza kuwa huu ndio Uislamu, ili watu waone kuwa Uislamu ni watu wanaoabudu nini? Majini, watu wanaoabudu mashetani. Na Uislamu uko mbali na khuzabalat kama hizi na upuzi kama huu na mambo ya kishirikina kama haya, lakini ni mambo ambayo yafanyika katika mujtamaa wetu. Ukisoma haya mambo usione yapo vitabuni tu, humu mitaani yamejaa, mitaani yamejaa. Asubuhi wa mwanamtu azunguka mtaani ambeba jogoo, hafugi kuku, hafugi chochote, lakini azunguka mitaani yeye ambeba jogoo. Kisha yule jogoo alombeba arudi enda mtindia nani? Jini, ameamrishwa achinje. Na wengine huwekwa kapelekwa kwa waganga, tena watu wabaya sana, wakajifanya wao matibabu yao ya Qur'an hakufanana kabisa na Qur'an. Jamaa haswali wala swala haswali wala chochote. Akawekwa pale akaambiwa mtu chinja kuku mweupe, mweusi, sijui rangi nyekundu, na watu wakafanya ili kupata ulinzi. Na wengine huvishwa mapete. Wacha tutaje mmoja mmoja. Nakumbuka kuna siku nazungumza khutba kuhusu wachawi Masjid Ziwani, kitambo kidogo. Kulikuwa na waganga wawili waja msikitini, hawakosi Ijumaa. Baada ya hiyo khutba hawakuja tena kwenye msikiti, kwa sababu zile sifa wanazo waonekana wazi. Ukiona jitu limevaa mijipetepete kila mahali, akitembea alafu azungumza peke yake, huyo ujue yumo, huyo yumo. Usifikirie afanya tasbihi, huwa ni yale mambo yake. Alafu hawa watu waishi na hofu. Urabbi, wallahi lau kama utaona ile hofu wanaoishi nayo. Mtu atembea afike kichochoro fulani, nini, wazee wamekataa. Wazee gani wankataa? Asema wazee wankataa, yeye apite na pale. Na wewe mtu wa kawaida, alhamdulillah, wenda pale wapita, hakuna chochote cha kupata. Hebu angalia, baada ya kuvishwa yale mapete makubwa makubwa, sijui pete ya kiki, sijui pete ya nini, vaa pete ya blue, pete ya rangi ya brown, sijui pete, ukiliona jitu limevaa mapete ya kila aina mkononi, mpaka vidole vyake vyatisha. Kisha huyo atembea azungumza peke yake, mara akifika huku yogopa kupita na hapa, akimbia kule, akimbia huku, hofu ya mzidi. Na yeye alikuwa anataka kuhifadhiwa na nani? Na hao mashetani. Hawapo pia wanaovalishwa mahirizi kuwa hii itakuwa ni sababu ya yeye kuhifadhiwa na jini fulani. Wako tu, mujtamaa wetu umejaa watu wa kila aina. Almuhimu, ukiyazungumza hayo yameenea, wala si mambo ya kubuni, ni mambo ambayo kila mmoja wetu akitembea yuyaona barabarani. Wallahu almusta'an. Munasabatu al-ayati lilbab anna Allah haka عن مؤمن الجن أنهم لما تبين لهم دين الرسول صلى الله عليه وسلم وآمنوا به ذكروا أشياء من الشرك كانت تجري من الإنس في الجاهلية. الله سبحانه وتعالى aeleza kuhusu waumini katika majini kuwa baada ya kubainikiwa na dini ya Uislamu aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wakaamini. Walivyoiamini wakawa wataja mambo katika mambo ya shirki ambayo yalikuwa yakifanywa na wanadamu wakati wa jahiliya. Na pia ifahamike, Suratul Jinni si sura ya kuita majini. Kuna watu husema maneno kama hayo, soma Suratul Jinni wewe, usiisome mara nyingi wewe, hatari ile. Watu wasema hivyo, uongo mtupu. Hebu mtu apandishe majini, msome Suratul Jinni uone vituko, ile kelele atakayopiga. Kama waipende sura ingepiga kelele, wachomeka.
Uongo mtupu. Yani sisi mambo mengi sana tumebuni mpaka Qur'ani hatukuibakisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia tutaka kuweka mambo na kuchomeka mambo ambayo hayapo. Suratul Jinn, wajua ile sura ukisoma sijui mara 20 ile isome mara 100 wazidi kupata thawabu kama kweli nia yako ni kusoma kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukasema ati hii sura yavuta majini, uongo. Kinachovuta majini ni huo ushirikina mnaofanya kisha mkauita dhikiri. Jamaa wakakohoa pale, wakakohoa maal asaf, yani hata akili mtu atumii kuwaangalia. Sisi tumtaja Allah kama kweli tumtaja Allah, mbona watu wapandisha majini? Mbona watu wapandisha mashetani katika hali kama hii? Alafu kila mmoja ajisifu kuwa jini lake mkubwa zaidi kuliko yule mwenzake. Akitoka pale aseme mimi nimekula makaa ya moto, na mwingine asema umemwona yule bwana, ile glasi pia ameitafuna tafuna. Sasa binadamu ambaye yuko sawa aweza kufanya vituko kama hivi? Hawezi. Haya yote yatokamana nani? Na mashetani, waliyadhu billah. Kwa hivyo wakataja mambo wale majini ambayo walikuwa wakifanya wanadamu wakati wa jahiliya. Min jumlatiha alisti'adhatu bighairi llah, katika jumla yale mambo walikuwa wakiyafanya ya kishirikina, kutaka ulinzi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika min babi listinkari laha, na majini wameyataja haya katika mlango wa kuyakataa mambo kama haya na kuyakanusha kuwa ni mambo maovu. Ma yustafadu min al-aya anna al-isti'adhata bighairi llahi shirkun, kutaka ulinzi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni shirk akbar, inamtoa mtu katika Uislamu, waliyadhu billah. Lianna mu'mini aljinni qalu walan nushrika birabbina ahada, huko nyuma amesema wala hatumshirikishi Mola wetu mlezi na chochote. Thumma dhakaru ba'da dhalika ala wajhi listinkar, kisha wakataja baada ya hapo kwa namna ya kupinga lile jambo na kulikanusha. Wa annahu kana rijalun min al-insi ya'udhuna birijalin min al-jinni. Thania, umumu risalati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam lithaqalaini, kuenea ujumbe aliubeba Mtume sallallahu alaihi wasallam na utume wake kuenea kwa majini na watu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa watu na majini wote. Alikuwa akitoka wakati mwingine akienda kuwafanyia da'wa majini kama ilivyothubutu, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa kwa watu wote. Qul ya ayuha nnasu inni rasulullahi ilaykum jamia, nyote bila kubagua. Thalitha, anna al-isti'adhata bighayri llahi turithu al-khawfa wad-dha'f, mtu kutaka ulinzi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala humrithisha yeye hofu na udhaifu, na hili ni jambo ambalo nyote mwaliona. Leo mtu akiteguka tu kidogo, mpaka nkaangaliliwe, sijui nani wanitakia mabaya. E baba, ni jiwe ukuliona, qadar, alhamdulillah, umepiga wenda zako. Bwana, mimi mpaka nkaangaliliwe. Ukaangaliliwe nini? Waishi na hofu, hawana raha katika maisha yao. Jambo lolote likiwa, kuna watu waishi ndio hiyo, ukimpigia tu simu, unipigia saizi wewe, una haja gani wewe saizi kwangu? Basi maskini kama hatakwambia wewe umempigia kwa uzuri, akikata waambia wale watu nyumbani, huwa mpigia sasa mpaka nikaangaliliwe, huyu ana jambo, huyu ana jambo. Yani wao waishi daima na suu dhann, maisha yao waishi na dhiki. Hakuna raha kama kuwa na tauhid katika moyo wako. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Nenda kwa wachawi mpaka uchoke, bora tu usitusingizie sisi ndo wachawi, manake hazitafanya kazi hizo sihiri zako. Ukaona hazifanyi kazi ukaanza kusema wale ndio wachawi. Ni kwa sababu ya tauhid aliyokuwa nayo mtu. Ukiwa na tauhid ndani ya moyo wako biidhnillahi taala, hakuna kinachokupata isipokuwa kile alichokuandikia Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Rabi'an, yufhamu min al-ayati anna al-isti'adhata billahi Turithu quwwatan wa amna. Yafahamika katika hii aya kuwa mtu akitaka ulinzi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu atapata nguvu na atapata amani, kwa sababu amemtegemea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yarhamkumullah. نكتفي بهذا القدر، ونسأل الله أن ينفعنا بما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.